Hamjambo, tunarudi tena kwenye channel yetu la Uwiyubashye Ntamuhanga. Tunashukuru sana kwa kuwa mmezidi kututizama na mukisikia maoni yetu, mkifanya subscribe, mkionyesha jinsi mnatupenda, na tunahitaji pia turudie ndani ya maongezi, yani mazungumzo ambayo tunazidi kufanyia utafiti, na tulishapata jinsi wakoloni ambao walitudanganya wakituletea hiyo kitabu ambayo ni Biblia ambayo ilipoteza ikatuharibishia wakati kusiku ya Jumatano, Jumanne, wiki nzima tunapoteza wakati ikiwa tunamtafuta Mungu. Lakini yule Mungu ambaye tunatafuta ni Mungu gani? Na je, kwani yeye hakukuja na sauti yake ili atuwezeshe ya kuwa yeye yupo? Sisi tunamtafuta pasipo yeye kutuambia. Na je, bidii yenye tunatia ndani na tuko tunamtafuta, tunajiuliza, na ni kweli yupo? Yama ni sisi wenyewe ambayo tunajipoteza na tunamtafuta pasipokuwa yeye hayupo. Lakini gizi nilipofanya utafiti na watu wengine wengi, tuliona kama ile ni biashara ambao wazungu wametayarisha ili waweze kutupotosha, ili wawezi kututosha na sehemu yetu watutie sehemu yao, watunyang'anye mali, wao wawe matajiri, sisi tuwe maskini. Ndiyo sababu tunaweza kuwa makini tukijihadhari na mafundisho ya kibiblia na mafundisho ya kidhehebu ya madini na kadhalika. Tukifanya hivyo tutakuwa watu ambao wanaona mbali, wanajihadhari na vitu ambavyo madini yani madhehebu yanavitudanganya, kwani vitu tunakuta ndani ya madhehebu ni uongo, sio kweli. Bandugu zenu, bandugu zetu, tunashukuru sana kwa kuwa mnazidi kuwa makini na tunafurahi pia kwa kuwa mnafanya subscribe kwa hii channel yetu ya Uwiyubashye Ntamuhanga kutoka African ama nchini Rwanda. Asanteni sana, tutasubiri siku zijazo.